Changamoto ya kijana wangu kwa habari ya chuo, ameenda chuo kwa amelala siku kama 3 hivi, hajala chakula, hajapata chakula. Akanipigia akaniambia mimi naacha chuo nikatafute kazi. Mimi nikamwambia hebu ngoja kwanza niongee na huyu baba yangu, usiache, ngoja niongee na huyu baba yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu, manake nilivyokuwa katika kuwaza hivyo, kwanza nilimwambia ujue neno la Mungu, nakumbuka hilo neno na linatenda kazi mpaka leo. Nilimwambia Mungu, hebu muangalie basi huyu kijana wangu kama ulivyomwangalia Daudi kule porini akichunga kondoo, ukamtoa ukamleta ukamfanya kuwa mfalme. Kwa kweli Mungu alifanya hivyo. Tena Mungu hapo akanipa neno. Yaani ukiweka neno la Mungu ndani yako, ukiwa unawaza kitu anakupa neno. Mungu akanipa Zekaria 4. Ile Zekaria 4 ilikuwa sijui wakati huo neema ni nini, ilikuwa sijui jiwe ni nini, ilikuwa sijui chochote. Ilipofika ule mstari wa 6 inasema, si nilianza kusikia amani inasema si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Anasema pale itakuwa tambarare. Nikajua tambarare sasa hapo ni vizuizi vimeshaondoka. Yaani nasikia tu, sio kwamba nilikuwa nimefundishwa na yote, nasikia tu amani baada ya kulipata lile neno. Na baada ya kulipata hilo neno, niwaambie, niko nimekaa, kijana wangu akawa wakati huo amelala na njaa siku 3 chuoni. Ameenda sasa, anaenda kumfuata binamu yangu, yuko kule Vodacom, alikuwa meneja. Akamuomba 5,000. Alipofika tu, ujue neno ni Mungu, neno ni Yesu. Jamani, neno linatenda, mimi nimeshuhudia. Alipofika tu pale, kabla hajaomba ile 5,000, unaweza kufanya kazi? Akamwambia ndio. Akamwambia haya, ingia. Akafanya interview, hana cheti, hana chochote. Akafanya ile interview, akapata majibu pale pale. Akaenda akaanza kazi huko Vodacom. Tena wakati huo akaanza na mshahara wa 550,000. Hakuniambia, manake alijua akiniambia nitaona kama ameacha chuo. Kumbe anafanya kazi mchana, usiku anaingia chuo. Hakuniambia. Sasa ikakaa muda, dadake akaniambia, mama, unajua kwamba Fred amepata kazi? Nikamwambia ameacha chuo. Akaniambia hapana, anafanya kazi mchana, usiku ndo anaenda chuo. Haya, sikuamini, nikamuuliza mdogo wangu ambaye amesoma. Nikamuuliza mdogo wangu alikuwa anaitwa Regnod, eti mtu anaweza kusoma na huku anafanya kazi? Akaniambia ndio. Hapo ndo nikamtafuta kwenye simu. Nikamwambia mbona hujaniambia kwamba umepata kazi? Akaniambia mama, nimepata, nachoka lakini nitafanyaje? Na mshahara wamenianzia mshahara mkubwa tu. Kwa hiyo tena kumbuka huyo mshahara wake wa kwanza, sijui ilikuwa kweli alinipa 500,000 ya mtaji. Lakini nilikuwa sijajua sasa hata kufanyia kazi iliyeyuka. Alinipa 500,000, maana alipoenda huko naona alipata marupurupu. Ule mshahara wa kwanza alinipa kabisa 500,000. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hapo nataka kuambia jinsi neno la Mungu linavyotenda kazi. Aliendelea akakaa Vodacom huko, akakaa miezi mitatu, sijui anasema under probation, akapewa, akawa na laki, akaongezwa ikawa 900,000. Akakaa tena miezi mitatu ikawa 1,500,000. Sasa anamaliza chuo, hawakutaka hata kumwachilia. Ni neno la Mungu hilo. Hawakutaka kumwachilia. Yeye mwenyewe akawa tena amepata Kenya Commercial Bank. Ile neno linatenda kazi, na hilo neno huwa linatenda kazi mpaka leo. Niwaambie neno la, niwaambie wana wa Mungu, hilo neno linatenda kazi mpaka leo. Nisije nikachelewa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ukiwa katika neno umeliweka ndani yako, hata kama umekosea. Sio kwamba utapata mazuri tu. Kuna wakati mwingine nilikuwa napata mpaka ya kukatiliwa mbali, lakini hapa najua ni toba. Nakaa kwenye toba.
Nikipewa la shukrani najua kwamba hapa mambo yameshatiki. Namshukuru Mungu, nikawa hivyo hivyo kwa kweli. Ndio hapo nikaanza kujua kwamba neno ni kila. Kwanza wengine wananikatisha tamaa. Wakiniona kama nilikuwa najua na nani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa shida nilizopitia jamani, Zaburi 14 zilikuwa hapa kichwani. Zaburi 14 zote nazisema. Ila sasa hivi zimebaki kama sijui 7 sijui 5, lakini Zaburi 14 nilikuwa nazisema mwenyewe na zilikuwa zinatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda jamani, tukae kwenye neno, tulipende neno. Ukiwa na neno ndani huwezi kuwa mvivu wa kuomba, huwezi kuchelewa ibada na kuambia ukiwa na neno la Mungu ndani yako. Yaani ukiwa na neno, Roho Mtakatifu atakupeleka mpaka, wala huwezi kulala, utaamka kuomba. Huwezi kulala kwa sababu ukiwa na neno ndani yako, Roho Mtakatifu anakuwa ndani. Huwezi kukosa ibada. Yaani huwezi kukosa ibada kabisa. Mimi niwaambie hivi, nawaambia na washuhudia kweli. Sio kwamba mimi namaanisha sana au nani, lakini kitu kukosa ibada kama Jumapili hivi. Yaani uweze hata ungenipa nini, hata ungenipa vitu vyote vya dunia hii na fedha zote, hapo eti niache kuja ibada au ni mgeni? Hata kijana wangu alikuwa akija huko Arusha, mimi namwacha huko amelala, hata kama hapendi namwambia nani zaidi, Mungu zaidi, naondoka naenda. Kwa kweli, kwa sababu huyo neno, sio kwamba mimi nilikuwa najua, naona ni yeye mwenyewe tu Mungu ila shida zilinifanya ndo nikatafuta neno. Ni shida alizopita nazo. Mtoto wewe amesoma kuanzia kindergarten mpaka chuo kikuu, sina hata 10. Sina hata 10. Ni Mungu tu ananyanyuka mtu kulansia, we Fred hawezi kuacha kusoma wewe. Bora wa kwangu waache. Sio mmoja, wananyanyuka watu kama watatu hivi. Wanasema hapana, lazima aende. Sijawaomba, sijawaambia, labda wamesikia tu huko kwamba kunahitajika ada, kunahitajika nini. Anasema Fred hawezi kuacha, ni bora. Kuna mama mmoja anasema bora chale wangu aache kuliko Fred aache. Kwa kweli namshukuru Mungu, namtukuza Mungu, namsifu Mungu, namuinua Mungu. Nimeleta ili somo la neno la Mungu tu. Maanake tukiwa na neno la Mungu hatuwezi kuwa na maneno. Maneno yatatoka wapi? Neno la Mungu linapiga maneno yote yaliyoko ndani yetu. Neno la Mungu linapiga maneno yote. Neno la Mungu lisipokuwa ndani kutakuwa na maneno, kutakuwa na nafasi. Sasa nikuulize na tujiulize wewe, sisi wote, wewe unasikiliza neno la Mungu au ni madaktari au ni dunia au ni watu? Hata kuna hapa kusikia kama mimi kwa kweli kwa mambo ya madaktari nilikaa kama miaka 45. Yaani ile sindano ilivyochomwa ilivyomzaa yule kijana wangu mpaka miaka 45. Hapo nimekuja tu baada ya umri, wakalazimisha tena kwa lazima njoo huku da. Sijajua ni wapi, wakanidanganya tunaenda shopping, kumbe ni hospitali napelekwa kwenda kupimwa. Kwa sababu lishajifunza kwamba kuna neno, kuna roho vipimo, kuna roho vipimo, kuna roho dalili. Kwa hiyo neno la Mungu linaposema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Nikiona kwamba siwezi kuugua siugui. Nikiona kwamba siwezi kuumwa siwezi kuumwa. Kwa hiyo watoto waliponileta wakanidanganya kwenda ni hospitali. Sijui niseme nini, namshukuru Mungu maana ilibidi kuhani wangu kula apigiwe, maanake nilikataa sitapimwa, sitafanya chochote. Lakini alipopigiwa kuhani kule akanipigia akaniambia kubali, watasema ni sisi kanisa tunawaambia msitumie dawa, msiende hospitali. Kwenda kweli pressure ilionekana, lakini ilikuwa pressure ya hofu. Hata sasa hivi nikipelekwa hospitali mimi itaonekana ile pressure kwa ajili ya hofu. Itaonekana kwa ajili ya hofu, sio pressure ninayokuwa nayo. Ndio ikatokea sasa pale kwenda kunani, baada ya kuonekana pressure na nini, macho tena hapo yakaanza, wakaenda tena kupima macho.
Naambiwa nina mtoto wa jicho, macho yote mawili, na ndio hicho kilichonileta kwenye hili kanisa jamani. Tuko international eye huko. We nikamkimbia kijana wangu, nikamwacha kule, nikakimbia nikamwambia sifanyi operation. Kama Mungu hawezi basi. Hiyo ni imani yangu, sio kwamba nakufundisha wewe. Mimi mpaka leo. Kwanza wanafurahi hapa, wanaona kwamba hapa hata ninawasikiliza. Nikawaambia mimi kama Mungu hawezi ni basi, lakini operation sifanyiwi. Nikamwacha kule, akaja amekasirika, umeniaibisha sijui nini. Nikamwambia utajua mimi macho sifanyiwi operation macho yangu. Haya, tukaenda nyumbani, akasema hapana, si kuna wapi tena huko, wanataka hela, alafu jicho moja ni milioni 3. Hiyo milioni 3 unafikiri nikimpa Mungu sadaka nitaacha kupona? Ila wao hawajui. Na wanataka kutoa macho yote milioni 6, nikagoma. Tukaenda tena sehemu nyingine, wakaona hivyo. Nikakata tena safari, alisema mimi siwezi kwenda na wewe, nitaibika. Nikaenda na mke wake. Kwenda huko nikaanza kusikia watu wanasema mimi nilifanyiwa ndio yameharibika kabisa. Mimi nilifanyiwa, angalia mtoto wangu alifanyiwa kama watatu. Nikamwambia mke wake, unasikia? Kaniambia kwa hiyo umekuja kuwasikiliza watu huku. Nikamwambia sasa mimi sifanyiwi operation, sifanyiwi chochote. Yaani kitu nilijua wanapenda ile daktari alinichukia. Alinichukia, nikatoka nikawaacha na mke wa kijana wangu. Haya, hapo akaona hapana, akasema haya basi miwani. Kwenda miwani, ye mke wa kijana wangu pia akaona miwani ni ghali. Hawakuamini, wakanipeleka. Yaani wana hela za kuchezea za kuleta kwa Mungu zinakuwa ngumu, lakini za kuchezea chezea huko kwenye mahospitali. Tukaenda kama tatu tena, hao wengine wakaona tu miwani. Hiyo ya miwani nikakubali, wakanunua miwani, lakini hata yenyewe sikuweza. Sasa pale ndo yani ujue Roho Mtakatifu ndio nikaletewa. Sasa lishaenda mpaka kwa watumishi wengine huko Goba Center kule uwanja wa ndege wapi, lakini nilivyoona maombi ni dawa. Na nilikuwa nimemfahamu baba kwa sababu kuhani nilikuwa naye kule, nilikosa ibada, si tunaenda ibada kila siku. Sasa asubuhi, sasa nikakosa siku 3, akawa amenitumia neno la kunionya kupitia Pastor Godwin. Nikanani, lakini mimi nikaona huyu ni wa nje, ili jina nikaona kama huyu sio hapa Tanzania. Nilipokuja pale hapa da, kwa sababu kuna wife nikaona nikaletewa. Hiyo ni Roho Mtakatifu wala sio ni. Nilivyoona nikafungulia sasa ya maombi, nikaomba yale ya uponyaji, nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nikaanza kujisikia vizuri. Wananiambia sasa hivi ukapime. Nikasema siendi kupima, mimi nimeshapona, sipimi. Na mpaka leo nilivyofuatilia maombi ya Pastor Godwin nikapona kabisa, na mambo mengine kila kitu nikapona. Maana yake lishaonekana tena damu iko 7. Unajua ukishaenda kule sijui ndio milango inafunguka iko hivyo. Damu iko 4, sijui sina calcium, sijui sina nini. Basi vyote vikapona. Nilipopona nikaenda zangu Arusha, nikasema waniambie kitu. Nikamwambia siku zote si mlikuwa mnataka niambie kama miaka 3 hivi, niambia mama njoo ukae da huko unakaa mwenyewe nini? Kwani kung'ang'ania nyumba? Hata ndugu wangu ananiambia unang'ang'ania nyumba, mama yako aling'ang'ania nyumba kwani alienda nayo? Nilikuwa sitaki tu kuja huku, lakini baada ya kufuatilia maombi ya Pastor Godwin hapo nikamwambia jamani, sasa hivi mnataka kuja da, naona hata baridi hanitaki. Akakubali, nikaja na ndio nikamwambia sasa mimi kanisa langu ni kule Maramba Mawili, huyu hapa ndo nilifuatilia maombi yake nikaponywa, na wao akafuatilia akasema huyu pastor yuko vizuri, ni mwaminifu. Kwa hiyo namshukuru Mungu jamani, neno si mchezo. Neno ukiliweka ndani ukikaa tu unawaza. Na kuna wakati niko kanisani nilikuwa nawaza hivi, mimi nakuja kanisani kila siku kila siku, nalala mpaka huko, alafu watoto wangu hawajaokoka. Itakuwaje? Ina maana mimi niende mbinguni watoto wangu waende motoni? Nikasikia sauti kabisa. Soma Wakorintho wa kwanza 7:14. Naomba asome mmoja. Wakorintho wa kwanza 7:14. Yaani nikiwa nawaza tu hivi naletewa neno. Bwana Yesu asifiwe. Na 7:14.
Amina, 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 amina.